Miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kuteka hisia za watu wengi ni kuhusiana na hali ya kiafya ya mzimzima Ommy Dimpoz. Ili kuipata hii habari kwa undani zaidi, kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu hapo chini, alafu then itatokea kengele. Mfanye kuigusa mara moja tu, alafu AtherTV nitakuwa na wewe hivi punde tu kukuletea hii habari kwa undani zaidi.
Mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kwanza pole sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Moja kwa moja, kulikuwa na tatizo gani?
Kama walivyosikia, nadhani watu wengi walisikia kwamba nilikuwa naumwa, nikafanyia operation na kusema kweli namshukuru Mungu kwamba mitihani ilikuwa mizito sana, nimepitia vipindi vigumu.
Mm. Mm. Mm.
Siwezi kusema nimepona 100% lakini namshukuru Mungu maanake hata ilikuwa kuiona 2019 ilikuwa kama ni ndoto kwangu, lakini namshukuru Mungu mpaka nilipofikia hapa alhamdulillah, mambo si mabaya kama hivi unavyoniona.
Mm. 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 Mhm. Okay.
Yes.
Nafurahi kwamba nimekuona ukiwa katika hali yako ambayo ni nzuri. Kuna kipindi ilisemekana kwamba ulikuwa umemeza sumu, ama ulikuwa umekunywa sumu. Is it true?
Kwa ripoti za madaktari nilivyofika, nilivyoanza matibabu, nilianzia Mombasa nikaenda South Africa.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema kwamba tatizo nilokuwa nalo kwenye koo mara nyingi husababishwa na kunywa au kula kitu ambacho kina sumu ya ambayo ni kabisa serious poison.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni ripoti za daktari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kula nilikula wapi au nilikunywa wapi, kiukweli siwezi jua, kwa sababu sumu ina different reaction. Kuna nyingine ina react pole pole, nyingine ina react ghafla.
Mhm.
Sa inawezekana yangu ni ile ilikuwa ina react taratibu, kwa hiyo kuja kujua, hata ukija kujua kama umekunywa sumu au umekula chakula kwenye sumu, pengine imeshapita muda kidogo.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ndo ilikuwa ni ripoti za madaktari.
Okay. So umefanyiwa labda operation kama mara ngapi?
Unajua nilivyofanyiwa operation ya kwanza ambayo ilikuwa kubwa sana nilifanyiwa South Africa.
Mhm.
Baadaye nikarudi nikaanza kurecover, ndo kipindi kile kama unakumbuka na sauti ilikuwa imepotea kabisa.
Mm. Mm.
Sasa baada ya pale nikawa naanza kupata complication nyingi sana ambazo ndani na nini, mara kuna usaha kwa ndani unajitokeza, kuna infection nilikuwa napata mbalimbali.
Mhm.
Yani kulikuwa kuna challenges nyingi sana baada ya operation. Na unajua operation kwa sababu ni kubwa, kwa experience vitu kama hivyo naweza kusema pia ni kawaida kwa majibu ya daktari wanavyosema.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sasa ikapelekea inabidi nifanyie operation nyingine.
Mhm.
So Desemba nzima ile, maana ilikuwa kama nimezidiwa kidogo, ikabidi tena na niende tena hospitali nyingine, nikaenda Ujerumani.
Mm. Mhm.
Huko ndo nikafanyia operation nyingine
Mhm.
ambao nashukuru Mungu naendelea vizuri na imani kwa uwezo wake Mungu, kama mpaka leo hii ameamua kunipigania, basi na imani mambo yataenda sawa.
Mm. Mhm. Mm. Okay. So kwa ufupi ni kwamba ulikuwa na tatizo.
Yeah, tatizo lilianzia kwenye koo ndo lilosababisha yote haya.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo ikabidi, ilikuwa hakuna njia nyingine, kwa sababu nilikuwa siwezi tena kula, kuimba, kufanya nini, ilikuwa inabidi hiyo esophagus iwe wafanye replacement, waniwekee nyingine.
Okay. Mhm. Mm. Eh.
Yeah.
Ambayo hiyo sasa umefanyiwa Ujerumani.
Nilifanyiwa South Africa, lakini ikaleta complications.
Aha.
Sasa ile complication ndio ikabidi nifanyiwe Ujerumani.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi
Unajua hospitali zinatofautiana kidogo.
okay. Kwa hivyo sasa hivi sema ni kwamba umebadilishiwa esophagus na okay.
Yes, natumia esophagus nyingine.
Imekuchukua labda muda gani kuweza kupitia matibabu?
Muda almost mwaka mzima nimekuwa back to back hospital.
Mhm.
Kama unakumbuka kazi yangu ya mwisho ilikuwa ya nje.
Mm.
Nilivyo release baada ya wiki moja ndo nikaingia.
Aha.
So nafikiri not less than maybe 8 months hivi nimekuwa back to back hospital.
Mm. Mm. Tatizo lako ulianza kuligundua lini? Ilikuwa inakuathiri vipi? Kwamba ulikuwa huwezi kula, huwezi kuimba ama eh.
Ghafla tu niliona mara siwezi kula, nasikia maumivu makali nini.
Eh. Aha.
A lot of complications zilikuwa zinatokea kwenye koo.
Mm. Aha.
Yeah, kwa hiyo hiyo ghafla ndo nikaanza kuona hizo dalili. Sasa unajua hospitali tofauti tofauti, ukienda hospitali nyingine wanakuambia inaonekana kama ni kansa nini, yani ilikuwa mambo mengi, lakini kumbe haikuwa ni kansa, ilikuwa ni tatizo tu la koo la esophagus.
Mhm. Mhm. Lakini sasa hivi limesharekebishwa kwamba umeweza kuanza matibabu ambayo yanaendelea.
Bado naweza kusema no, sijamaliza 100%, lakini daktari yeye ameniambia kwamba naweza kuanza kufanya shughuli taratibu taratibu nini, yeah.
Imekusalia kama muda gani labda ndio uweze kupata full recovery?
Bado kwa sababu natakiwa kwenda tena check up na nini, lakini unajua sababu operation ni kubwa, lakini namshukuru Mungu kwamba sasa hivi kidogo kama unavyoniona, yeah.
Mhm. Mm. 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 Naam. So inamaanisha kwamba utarudi bado kufanya operation?
Hapana.
Aha.
Yani labda sijui kiukweli, maana yake unapofanyia operation hata daktari hatarajii kama atafanya nyingine, labda itokee.
Aha. Aha. Mm.
Unajua mwili nao ni kama gari sometime, unaweza kurekebisha ikaleta tatizo lingine na hivi, lakini mwisho wa siku na imani kwamba pengine ndo kila kitu kiko sawa.
Yeah. Aha. Aha. Okay. Umekuwa close sana na governor wa Mombasa Ali Hassan Joho.
Yes.
Labda yeye ndio amekuwa na wewe karibu katika muda huu wako wa
Ya wakati naanza matatizo kama niliongea tangia mwanzo,
Mm.
matatizo yalianza kwa ukubwa zaidi kipindi cha harusi ya Ali Kiba.
Mm. Mhm.
So wakati yananitokea yale matatizo nilikuwa naye, naye unajua alikuwa kule kwenye harusi ya Ali kama unavyojua, they are very good friend yeye na Ali.
Mhm. Mm.
Yeah. So because ni kama brother, akajaribu kuniambia na acha nijaribu kucheki madaktari wangu wengine ambao waone kama wanaweza kusaidia tatizo.
Mm. Mm.
Ndio maana nikaja Mombasa, tukaja Coast General pale, nikatibiwa pale, lakini kutokana na mazingira alivyo na ushauri wa madaktari ndio ikabidi tuhamishie matibabu sehemu nyingine.
Mhm. Mm. Okay.
So kwa muda wote huu wa matibabu na nini, yeye mwenyewe akaniambia bana, inabidi nikuangalie mpaka pale utakapokuwa sawa, na ndio maana umeona muda mwingi nimekuwa niko Dar Mombasa.
Oh.
Lakini namshukuru Mungu kwa moyo wake, na si yeye tunasema Wakenya kwa ujumla ambao nimekuwa nao, madaktari, washikaji, marafiki na nini, ambao kwa kipindi hichi chote including na watu wa nyumbani pia Tanzania, kwa ukarimu walionionyesha kwa kipindi hichi, maana ni kipindi kigumu, na kama unavyojua kuumwa ni ibada.
Uh-huh. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Naona uko katika matatizo, unaumwa, unasikia mara watu wanakuambia umekufa. It's very hard kwa yes kusikia taarifa kama hizo, na wakati uko katika ugonjwa unahitaji uwe very strong.
Ilitokea. Mm. Mm. Aha. So ulikuwa una react vipi unaposikia hizi tetesi zinazagaa?
Anamwomba Mungu tu, kwa sababu naamini hata yeye anayekuombea wewe ufe anachoshindwa kuelewa kwamba duniani kila mtu anakufa.
Mm.
Kwa hiyo lakini utakufa kwa wakati.
Aha.
Mimi siwezi kupingana na kifo, nitakufa tu, lakini ni haki yangu kutetea uhai na kujitibia, kwa sababu kila mtu anatamani kuishi
Mhm. Mhm.
kadri siku zinavyo mpaka mwisho wa dunia.
Okay.
Lakini ikitokea wakati umefika, basi utakufa, na haijalishi unatibiwa nje ya nchi au unatibiwa Kenya, Tanzania, kufa ni kufa tu.
Okay. Mm.
Hata huko wenyewe nilikokwenda kwenye matibabu watu pia wanakufa vile vile, wagonjwa.
Okay.
Kwa hiyo ni siri ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Imekufunza nini changamoto ambayo umepitia?
Na kuumwa ni ibada na itakufanya uwe karibu na Mungu, lakini pia unajifunza, utajua watu wa karibu, utajua kuna mambo mengi sana unajifunza, na kikubwa zaidi tuishi tu kwa kupendana, kwa sababu leo utaringa huko katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, lakini hujui kesho utakuwa nani na hujui kesho utakuwa wapi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah. Kwa hiyo ni kama hivyo, yani nilijikuta mfano kama hivyo, unaona Desemba wasanii wako busy wanapiga matua mashow nini, mimi niko zangu kitandani tu.
Mm.
Yeah.
Okay.
Hata sijui kama kesho nitaamka, nalia tu na Mungu anisaidie niwe salama na nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Okay. Sasa hivi mafans wako wengi sana wana kiu na kuweza kujua, je, baada ya kupoteza sauti, kuna wakati ulipoteza sauti, Ommy Dimpoz anarudi tena kwenye burudani, maana wanakusikia sauti yako imerudi vizuri, ni kheri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Are you back to the game?
Mimi nafikiri watasikia hapa hapa Mseto kama Ommy anarudi au rudi, lakini natamani kwa mashabiki wangu, lakini maybe itakuwa surprise.
Mm. Uh-huh.
Lakini mzazi wewe, kwa sababu ni mzazi wa wazazi, nafikiri kama kuna Jambo lolote utawafikishia.
Uh-huh. Okay, sasa naomba uchukue nafasi kwanza kuweza kusema na ushabiki yako ambao anakutazama Afrika Mashariki na
Kikubwa nachowaambia kwamba namshukuru Mungu na nashukuru dua zao, zimeweza kunisaidia, wamesimama na mimi kwa muda mrefu. Kwa wale walioniombea, hata wasioniombea, mimi nachoshukuru kwamba naendelea kupumua, hilo ni jambo la msingi, na imani Mwenyezi Mungu atanijalia, itakuwa kama zamani na malengo yatatimia inshallah.
So hiyo ndo exclusive interview ya mzee mzima Ommy Dimpoz ambayo imenifikia. Ni sio vibaya nikusogezee karibu wewe mpenzi na mfuatiliaji wa video zetu zote hapa AtherTV. Lakini kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, alafu then itatokea kengele, mfanye kuigusa mara moja tu, na mimi AtherTV nitakuwa nimekuwa karibu na wewe zaidi kuhakikisha kwamba kila video ninayoiweka unakuwa wa kwanza kuipata. Nikutakia siku njema, na mimi sina la ziada na kuambia bye bye.